Karibu katika mkusanyiko wa taarifa zetu mbalimbali za kijamii kutoka hapa Ayati TV. Msomaji wako ni Elibariki Joshua na karibu nikupe muhtasari wake. Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amefungua maadhimisho ya wiki ya sheria mkoani Manyara. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amesema Afrika inapaswa kutumia fursa za nishati zinazopatikana ili kupunguza upungufu wa umeme unaoathiri takriban Waafrika milioni 571. Na kimataifa, Marekani na Colombia zimekubaliana kuhusu kufukuzwa nchini kwa wahamiaji na zikaweka ushuru kwa bidhaa za kila mmoja. Na sasa ni habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Manyara. Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amefungua maadhimisho ya wiki ya sheria mkoani Manyara. Katika hotuba yake amewataka wanasheria na watendaji wa mahakama kutenda haki wanapotimiza majukumu yao. Pia ameipongeza mahakama kwa kufanya kazi kwa kuendana na dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Aidha, amesisitiza wananchi kutembelea mabanda ili waweze kupata elimu na uelewa kuhusu sheria na si kupoteza pesa kwa watu wasiowajua. Kwa upande wake, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Manyara George Rugalemwa amebainisha elimu zitakazotolewa kwenye mabanda hayo ni uandishi wa wosia, mirathi pamoja na taratibu za mahakama. Kauli mbiu inasema Tanzania ya 2050, nafasi za taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya dira ya maendeleo. Dar es Salaam. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amesema Afrika inapaswa kutumia fursa za nishati zinazopatikana ili kupunguza upungufu wa umeme unaoathiri takriban Waafrika milioni 571. Akizungumza Dar es Salaam katika ufunguzi wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati, Biteko alibainisha kuwa bara hilo linahitaji mkakati wa pamoja kufikisha huduma ya umeme kwa Waafrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Ameeleza kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa kutoka megawati 21 za uzalishaji wa umeme mwaka 1960 hadi megawati 3160, huku asilimia 61 ya nishati hiyo ikiwa safi. Pia mtandao wa umeme umeunganishwa na nchi jirani ikiwemo Kenya na Rwanda. Dr. Biteko amesisitiza umuhimu wa uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya nishati ili kuchochea maendeleo ya viwanda, madini na huduma za hoteli barani Afrika. Manyara. Halmashauri ya wilaya ya Hanang' kupitia idara ya maendeleo ya jamii imewapatia vitambulisho vya matibabu bila malipo wazee takriban 2409. Akizungumza kwenye kikao cha baraza la wazee la wilaya hiyo, afisa ustawi wilaya Hanang' Martha Sule amesema wazee hao walitambuliwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023-2024 kutoka katika kata 29, huku zoezi la utambuzi likiendelea katika kata nyingine. Asule ametaja mafanikio mengine kuwa ni pamoja na kuundwa kwa mabaraza 157 ya wazee katika ngazi za vitongoji, vijiji, kata na wilaya, huku jumla ya wazee 304 walipewa ushauri nasihi ili kusaidia kuboresha maisha yao ya kifamilia. Aidha, ameongeza kuwa huduma za afya zimeimarishwa kwa kuanzisha madirisha maalum katika vituo vya huduma za afya yanayotambulika kwa kauli mbiu isemayo "Mpishe mzee kwanza", kuhakikisha wazee wanahudumiwa haraka na kwa heshima. Kwa upande wao, wajumbe wa baraza la wazee la wilaya Hanang' wameipongeza serikali kwa kutekeleza kwa vitendo sera ya matibabu bure kwa wazee, huku wakieleza kuwa vitambulisho hivyo vitakuwa msaada mkubwa katika ustawi wa afya zao. Unaendelea kusikiliza na kutazama taarifa hii ya habari kutoka hapa Ayati TV, na sasa ni habari za kimataifa. Washington. Marekani na Colombia, washirika wa karibu wa muda mrefu katika vita dhidi ya madawa za kulevya, zimekubaliana kuhusu kufukuzwa nchini kwa wahamiaji na zikaweka ushuru kwa bidhaa za kila mmoja. Hatua hiyo inadhihirisha kile ambacho nchi mbalimbali huenda zikakabiliwa nacho kama zitaingilia msako unaofanywa na utawala wa Trump dhidi ya uhamiaji haramu.
Rais Donald Trump wa Marekani na Gustavo Petro wametetea misimamo yao kuhusu uhamiaji, huku Petro wa Colombia akimtuhumu Trump kwa kutoonyesha utu kwa wahamiaji wakati wa kuwafukuza nchini. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump aliamua vikwazo vya visa, ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za Colombia zinazoingizwa nchini ambao utaongezwa hadi asilimia 50 katika wiki moja na hatua nyingine za kulipiza kisasi. Ni baada ya Rais Petro kukataa kuruhusu ndege mbili za kijeshi za Marekani zilizokuwa na wahamiaji wa Colombia katika nchi hiyo. Na hatimaye Minsk. Mtawala wa kimabavu wa Belarus Alexander Lukashenko alishinda muhula wa saba mfululizo madarakani. Lukashenko ameshinda uchaguzi ulioshutumiwa na Umoja wa Ulaya na wapinzani walioko uhamishoni au magerezani. Kwa mujibu wa uchaguzi wa maoni ya waliopiga kura siku ya Jumapili, mtawala huyo mwenye umri wa miaka 70 alionekana kushinda kwa asilimia 87.6 ya kura zote. Lukashenko aliendesha operesheni kali ya ukandamizaji dhidi ya wapinzani tangu maandamano makubwa yaliyofanywa dhidi yake mnamo mwaka 2020. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari kutoka hapa Ayati TV, hapa tena ni muktasari wake. Mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amefungua maadhimisho ya wiki ya sheria mkoani Manyara. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amesema Afrika inapaswa kutumia fursa za nishati zinazopatikana ili kupunguza upungufu wa umeme unaoathiri takriban Waafrika milioni 571. Na katika habari za kimataifa, Marekani na Colombia zimekubaliana kuhusu kufukuzwa nchini kwa wahamiaji na zikaweka ushuru kwa bidhaa za kila mmoja. Na huo ndio tamati na mwisho wa mkusanyiko wa taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo kutoka hapa Ayati TV. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter zamani pamoja na mtandao wa X zamani kama Twitter, andika Tayati_. Endelea kutufuatilia. Naitwa Elibariki Joshua.